Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaitwa Yasinta Elias. Ninapenda tushirikiane maneno machache kuhusu kuupata utakatifu. Ninaabudu katika kanisa la Golgotha Intercessor. Ili tuupate utakatifu, inatulazimu kufanya maamuzi. Kila kitu kina kanuni, kina sheria na kina utaratibu. Ili upate utakatifu, ni wewe unaamua kwa nia yako ya moyo wako kwamba ninapenda kuwa mtakatifu. Ukiamua kuutaka utakatifu, ni rahisi kuupata. Cha kwanza, unatakiwa utubu dhambi zako. Maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 kwamba aziungamaye dhambi na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo wewe ukiungama dhambi, ukaziacha dhambi, ukawa huna hatia, ukawa huna makosa, ni rahisi kuupata utakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6 ya kwamba Yohana alipokuwa akibatiza katika nyika za Uyahudi, walimwendea watu mbalimbali, naye akawabatiza katika mto wa Jordan huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo aziungamaye dhambi na kuziacha ndiye anayepata rehema za Mungu. Na huyu aliyeungama dhambi na kuziacha, anapopata rehema za Mungu, anaendelea kufanya juhudi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu lina uweza, lina mamlaka. Maana Mungu anahitaji watakatifu. Maana tulipoangalia katika habari ya utakatifu, tulikuta neno linatuambia watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na Bwana anapendezwa nao, ambayo tulikuta wakati wa kuangalia utakatifu katika kitabu cha Zaburi ya 16 na ule mstari wa 3. Na huku tunatakiwa kuutafuta utakatifu. Tunapoutafuta utakatifu, tunatakiwa kutakaswa. Midomo yetu itakaswe, macho yetu yatakaswe, mioyo yetu itakaswe. Neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ukiangalia katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ina maana neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linatakasa. Na kama neno la Mungu linatakasa, linakutenga mbali na maovu yote. Midomo inatakaswa, masikio yanatakaswa. Kwamba unaposikia maovu unanajisika, unapotamka maovu unanajisika, unapowaza maovu unanajisika. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu akutakase, akuongoze, akufundishe, Biblia inasema atautahiri mdomo wako, atautahiri moyo wako, atayatahiri masikio yako. Hivyo atakubadilisha. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukubadilisha ili kwamba mapenzi yako kama mwanadamu yabatilike, mapenzi ya Mungu ndiyo yajulikane. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba inatupasa kutakaswa. Wana wa Israeli walipotoka utumwani, Mungu alimwambia Musa awatakaswe, awatakase. Naye alipowatakasa, Mungu akashuka akawa pamoja nao, akasema nao. Hivyo inatulazimu kutakaswa katika Kutoka 19 mstari wa 10 na wa 11. Kwa hiyo dhambi zinatakaswa. Ili tuupate utakatifu, tuache dhambi. Ili tuupate utakatifu, tusiseme maneno mabaya. Ili tupate utakatifu, tusisikie maneno maovu. Masikio yetu yanaposikia, mioyo yetu inapokea. Macho yetu yanapoangalia, yanaona, na ufahamu unapokea. Vijana wetu wengi wanapenda kuangalia vitu vingi katika mtandao, wanaangalia watu wanapofanya zinaa, Wanaangalia watu wanapofanya vitu vingi vya ajabu, wanaangalia sinema za mauaji, wanaangalia sinema mbalimbali ambazo macho yakiona na moyo unapokea. Ni machukizo, ni machukizo. Huwezi kusema umetakaswa, lakini bado unaangalia kwenye mtandao picha za watu wanafanya zinaa. Huwezi kusema umetakaswa, unatukana matusi. Biblia inasema ilinde milango ya midomo yako. Midomo yako isinene mabaya. Midomo yako isinene maovu. Midomo yako isipate nafasi ya kutamka maneno yasiyofaa. Midomo yako isitamke maneno yasiyofaa. Maana midomo yako ipo kwa ajili ya kuonya, ipo kwa ajili ya kufundisha, ipo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ilinde midomo yako isiseme maneno yasiyofaa. Ilinde midomo yako isitamke maneno ya ubatili. Ilinde midomo yako isinong'one mabaya. Kubali kutakaswa. Kubali kuungama dhambi. Dumu katika maombi. Omba Mungu akusaidie. Kadiri unavyoendelea kuomba Mungu, ndivyo Mungu anavyokusaidia. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi yuko kama simba angurumaye, anatafuta mtu ili ammeze. Mpingeni huyo, naye atawakimbia, mkiwa thabiti katika imani. Amini kwamba ukiomba Mungu anakusikia. Amini kwamba ukiomba Mungu anakusikiliza. Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu anayeghairi mabaya. Tena hataki hata mmoja apotee. Ndiyo maana anasema aziungamaye dhambi na kuziacha anapata rehema. Mtu wa Mungu, mpe Yesu maisha yako ili akupe neema, ili akutakase. Bwana Yesu ndiye aliyesema ya kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ukiendelea kusoma katika Zaburi ya 51 na mstari wa 2, utakutana na maneno yanayosema unitakase dhambi zangu. Mungu anao uwezo wa kutakasa. Mungu anao uwezo wa kusamehe. Mungu yeye ana huruma. Katika kitabu cha Hosea sura ya 11 ukisoma mstari wa 8 mpaka wa 9, maneno ya Mungu yanaongelea huruma za Mungu. Mungu anasema kwamba huruma zake zimewaka ndani yake, hatatumia ukali. Utakapokwenda ukimuendea yeye, atakuhurumia, atakusamehe, atakukumbatia. Maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakuna aina ya mizigo aliyoichagua. Mizigo yote ulio nayo. Una mizigo ya ulevi, una mizigo ya ushirikina, una mizigo ya uchawi, una mizigo yote, yeye atakupumzisha, atakuvika nira laini. Anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutapata raha nafsini mwenu. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa ili upate kupona ni lazima ujitenge na dhambi. Dumu katika maombi. Dumu katika kuomba Mungu. Omba siku zote. Usiseme Mungu hakusikii. Mungu anasikia na Mungu anakuwazia mema. Fanya juhudi. Jilinde sana. Usiangalie mambo yasiyofaa. Maneno ya Mungu yanasema, ugeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Ukiangalia katika Zaburi ya 119 na mstari wa 37, maneno hayo utakutana nayo. Macho yako yasitazame vitu visivyofaa. Unakuja kukuta mtu anaangalia vitu vya ajabu, anavipitia pitia vitu vya ajabu, anakwambia anapoteza muda. Kwa nini upoteze muda? Muda tulionao, muda uliobaki duniani ni mchache. Jitahidi kuutafuta uso wa Mungu, jitahidi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Usipoteze muda, usiwe na muda wa kupoteza. Omba Mungu, soma maneno ya Mungu, mjue sana Mungu, ndivyo mema yatakavyokujia. Utafute uso wa Mungu ili kwamba aonekane kwako. Mungu anakuwazia mema na Mungu anataka wewe kama wewe umwabudu katika roho na kweli. Hivyo anataka uwe mtakatifu. Hivyo anataka utakaswe. Mungu akusaidie.
Katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Kwa hiyo weka maneno ya Mungu ndani yako ili usitende dhambi. Na katika kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari mmoja tu wa 21, maneno ya Mungu yanasema, E Bwana, utugeuze nasi tutageuka. Kwa hiyo ukadiri utakavyokuwa unaomba Mungu akubadilishe, Mungu akufanye upya, ndivyo itakavyokuwa. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 51 na mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mungu akusaidie. Mpe nafasi, mpe nafasi Roho Mtakatifu ili akuongoze, ili akutakase, ili akubadilishe, ili akugeuze. Maana maneno yanasema unigeuze nami nitageuka. Geuka, mpe Yesu maisha, utakaswe dhambi za zamani ili kwamba uone wema wa Mungu. Mungu akutendee mema, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe. Ni mimi ndugu yako Yasinta Elias. Amen.